Sisi kama wizara, kama mkoa wa Dar es Salaam tumeona ni nafasi nzuri, lakini pia tuwashukuru kwanza wenzetu wa TFF kwa kuliona hili swala la kuhakikisha tunaihamasisha jamii yetu kwenye masuala mazima ya kujikinga na uviko 19, ikiwa ni pamoja na kuchanja. Tunajua pamoja na kujikinga na uviko, pamoja na mambo mengine yote tunayoyasema, kuvaa barakoa, kunawa mikono, lakini chanjo nayo ni sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba tunajikinga na uviko. Kwa hiyo nishukuru kwa hizi initiative walizozianza, na tuombe pia wadau wengine tusaidiane, kwa sababu kama alivyotangulia kusema tuna faida nyingi sana za kuchanja. Pale tutakapokuwa tumechanja, ina maana tutaepusha yale maambukizo ya mtu mwingine kwenda kwa mtu mwingine. Lakini tutakapokuwa tumechanja wote, kwa mfano asilimia kubwa tumechanja, si rahisi kuambukizana. Lakini kama tayari unakuta wengine wamechanja na wengine hawajachanja, tayari tunaendelea kuwa na tatizo. Na tafiti zinaonyesha huko duniani kwa wenzetu waliofanya tafiti na hata kwetu hapa zinaendelea kufanyika tafiti, kwamba katika watu ambao unakuta wamechanja, unakuta madhara yale hawapati madhara makubwa kama watu ambao wamechanja. Ndio maana tunaona mataifa mengine sasa wanafika mahali inakuwa kuchanja ni lazima, lakini sisi kwetu bado hatujafikia hapo. Ndio maana tumesema tusifike huko, ujanja ni kuchanja. Kwa hiyo tujitahidi tuchanje. Na tunavyo vituo vingi, tuna vituo kwa mkoa wa Dar es Salaam karibu vituo 318 ambavyo vinatoa huduma zote huduma hizi za chanjo ya uviko. Vituo vyote vinavyotoa zile chanjo za kawaida vinatoa pia na hii chanjo ya uviko 19. Kwa hiyo tunawakaribisha sana wanajamii, wana Dar es Salaam, hata wa mikoa nje ya Dar es Salaam wafike kwenye vituo vyetu kwa ajili ya kupata chanjo. Lakini pia nisemei siku ya kesho kwenye mechi tutakuwa na maeneo mawili au mahema mawili kwa ajili ya kutoa chanjo pale uwanjani. Eneo la kwanza litakuwa ni ndani ya uwanja kwa watu ambao watahitaji kuchanja, lakini eneo la pili litakuwa ni nje ya uwanja, ambapo hapo kama alivyotangulia kusema msemaji kwamba tutakuwa na tiketi 100 kwa watu 100 wa kwanza ambao watawahi kuchanja, basi ndio watapatiwa ni kama motivation kwa ajili ya kuhamasisha watu wengine pia wapende kuchanja. Kwa hiyo niwashukuru sana na niwaombe pia wananchi wajitokeze kwa wingi kuja kuangalia mechi hii, lakini pia kuja kuchanja, lakini tusiache kuendelea kuchukua tahadhari ya kujikinga na uviko. Pale tunapokuwa kwenye misongamano ambapo hatuwezi ku maintain social distance, basi angalau tuwe na barakoa. Lakini kama tunaweza ku maintain social distance inatusaidia, lakini pia tunawe kwa maji na sabuni au vipukusi au sanitizer kwa lugha nyingine, mara kwa mara bila kuwa na sababu yoyote. Asanteni sana, tunawakaribisha sana, tusifike huko, ujanja kuchanja.